Taasisi isiyo ya kiserikali ya Jakaya Mrisho Kikwete Foundation kupitia mradi wa Jamii Salama imetoa magari mawili na baiskeli 40 kwa halmashauri ya wilaya ya Sikonge na Uyui vitakavyotumika kutoa huduma za afya kwa kina mama wajawazito kupitia kliniki inayotembea, ikiwa ni jitihada za kupunguza vifo vya mama na mtoto hasa walio mbali na huduma za afya pamoja na kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Akizungumza mkuu wa mkoa wa Tabora Paulo Chacha mara baada ya kukabidhi vyombo hivyo vya usafiri, amewataka viongozi wa halmashauri hizo kuzitunza na kuvitumia vyombo hivyo kwa dhumuni lililotarajiwa ili vilete tija kwa wananchi.
Mkayatunze magari haya, lakini yaangaliwe sana, myatunze, myaangalie. Katika kuiangalia, sema yafanyiwe service kila yanapohitaji kufanyiwa service, yasifanyiwe matumizi mengine. Sema tumeshuhudia mahala kwingine mpaka magari ya wagonjwa unakuta amebeba bangi. Sasa hatutegemei kuona hilo Tabora. Lakini na mengine unakuta linatumwa, kuna mabosi wengine anamtuma dereva, nifuatie mtu fulani hata Mwanza kwa matumizi yake binafsi. Sasa hayo Mheshimiwa Rais kikweli amenieleza na mimi sina budi ya kueleza kwa sababu sio siri, ni katika dhamira ya kutunza magari haya na atekeleze kile walichokujia kufanya hapa Tabora.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete, Vanessa Anyoti, ameeleza dhumuni la kutoa vitendea kazi hivyo kwa halmashauri ya wilaya ya Sikonge na Uyui, ikiwemo magari na baiskeli zitakazotumika kwa watoa huduma za afya ngazi ya jamii.
JMKF inatekeleza mradi wa Jamii Salama ambao unalenga kupunguza vifo vya wanawake wajawazito na watoto wachanga kwa kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu za afya ya uzazi katika maeneo magumu kufikika. Lengo kuu la mradi huu ni kuhakikisha wajawazito wanapata huduma bora za afya kwa wakati kupitia kliniki zinazotembea, yani mobile ANC clinics. Huduma hizi zitaleta suluhisho kwa changamoto za upatikanaji wa huduma hasa katika maeneo ya vijijini ambapo vituo vya afya viko mbali na makazi ya wananchi.
Katibu Tawala wa mkoa wa Tabora Dr. John Mboya amebainisha namna ambavyo vifo vya mama na mtoto vilivyopungua, huku mganga mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Honoratha Rutatinisibwa amesema kuwa ujio wa mradi huo utapunguza vifo vya wajawazito na watoto kwa mkoa wa Tabora.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka 2015 mkoa wa Tabora tulikuwa na vifo vya kina mama wajawazito 117 ambavyo vimepungua mpaka vifo 87 mwaka jana 2024. Kwa upande wa Uyui tuna vifo 4 na upande wa Sikonge tuna vifo 14. Kwa hiyo tunaona kwamba mwenendo wa vifo unapungua. Na waheshimiwa mwenyeviti wa halmashauri, ni miradi ambayo tutegemee pia katika ajenda kwenye baraza la madiwani itakuwa ni ajenda ya kudumu, kwa sababu kama tulivyoelezwa, hii ni kama kesi, ni pilot kwa mkoa wetu, kwa maana ya kwamba mradi huu ukifanikiwa utapelekwa kwenye wilaya nyingine, lakini pia nchi nzima. Kwa hiyo tuombe sana sana tusiangushane kwenye eneo hili kutokana na unyeti wake na jinsi ulivyopangwa.
Kuja kwa mradi huu ambao unatekelezwa na taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete na kutupatia magari ambayo yatatoa huduma tembezi kufikia kwenye vijiji, hata kule ambapo hakuna zahanati huduma zitakuwa zinapelekwa, itasaidia kutatua changamoto zilizopo kwenye utoaji wa huduma za afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hiyo tunashukuru sana kwa mkoa kupata huo mradi na kuleta kutekeleza katika mkoa wetu.
Naye mkuu wa wilaya ya Uyui Mohamed Mtulia Kwaku na mkuu wa wilaya ya Sikonge Corneli Magembe wameshukuru serikali kwa kuwapelekea vitendea kazi hivyo na kwamba watavitunza na kuvitumia kwa dhumuni lililokusudiwa.
Tunatoa shukrani kupata leo magari haya kwa ajili ya afya, na hususani itakuwa tunaenda kufanya kazi kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga. Na kwenye jambo hili sisi tunatoa shukrani zaidi kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa ni kinara wa kupunguza vifo vya kina mama na watoto, na kama mnavyojua juzi tu ametoka kupata tuzo ile Na kwa kuwa amepata ile tuzo na serikali yake ni sikivu na inafanya kazi kwa vitendo, leo sisi wana Tabora tunanufaika na matunda yake yale.
Na mimi tu niendelee kuahidi kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyomwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na yeye mkuu wa mkoa kuyafikisha kwetu, ni kwamba magari haya tutayalinda, lakini pamoja na kuyalinda magari haya yatatumika kwa kazi ambazo zimepangwa kutumika katika magari haya. Lakini pia hata vile vituo vya afya ambavyo vitajengwa hasa kwenye wilaya yangu, katika ujenzi wote toka mwanzo mpaka utakavyokamilika na kuanza kutumika, mimi kama mkuu wa wilaya kwa niaba ya wananchi tutasimamia vizuri, na mimi niahidi tu serikali ya wilaya itakuwa pamoja na mradi huu.
Mradi wa Jamii Salama unalenga kuwafikia wanawake wajawazito 800 na watoto wa shule za msingi 2000 katika wilaya za Sikonge na Uyui unaotekelezwa na mradi huo.